Tunawahamasisha Watanzania wote Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kufika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ameelezwa, VVIP kiingilio shilingi 10,000, VIP B 5,000, alafu mzunguko shilingi 2,000. Kwa hiyo hauna sababu ya kuacha kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia pale Amani Zanzibar. Kikubwa zaidi katika wizara, katika kuhamasisha mashindano haya tumeyafunganisha pia na burudani kama alivyoeleza mkurugenzi Mafuru, kutakuwa kuna burudani mbalimbali kwenye vituo mbalimbali vya michezo vya kuangalizia mashindano haya katika mikoa mbalimbali aliyotaja. Lakini pale ndani ya Benjamin Mkapa tarehe 2 mwezi wa 8, siku ya ufunguzi, kutakuwa kuna tamasha kubwa la Singeli la CHAN. Baada ya kuangalia mpira saa 2 usiku, baada ya hapo ukitoka usitoke kwenda nyumbani, utakutana na wasanii mbalimbali ambao watapiga singeli ya kufa mtu pale. Wasanii wote ambao mnawafahamu hapa nchini watakuwa wanatoa burudani pale. Kwa hiyo ni kuhamasisha Watanzania wote tuingie tukaujaze uwanja. Ukitoka kuujaza uwanja unashuka tu pale chini unaanza burudani mpaka asubuhi. Hii ndio Tanzania, hii ndio CHAN, na hii ndio maana kwa nini viongozi wetu Mheshimiwa Rais wamefanya commitment kubwa kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika hapa Tanzania. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafurahia michezo, wanafurahia burudani, lakini kuweka historia kubwa. Kwa mara ya kwanza kabisa hapa Tanzania tunaandaa mashindano ya CHAN. Tumekuwa tukizoea tu nchi nyingine zikiandaa, wakati mwingine tunasafiri kwenda. Sasa tunawaleta wageni nyumbani, wageni wanakuja hapa. Kila sekta ya kiuchumi hapa inapaswa kunufaika. Mwenye biashara ya chakula, mwenye kuuza mboga, watu wa usafirishaji, wapeleka watalii sehemu mbalimbali kwenye vivutio vya utalii. Kwa kifupi ni kwamba mashindano yanakuja na pesa inabaki hapa nchini, na tunatamani kila mtu ahakikishe kwamba kama una biashara yako endelea kuchangamka. Wachezaji mbalimbali wanakuja hapa na washabiki wanaotoka nchi zingine wakija hapa wafurahie, lakini tuhakikishe kwamba na sisi tumenufaika kiuchumi. Tuhakikishe kwamba tunaipa support sana timu yetu, vijana wako vizuri, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo ni sisi Watanzania kuhakikisha kwamba nguvu yetu, sapoti yetu ndio itawafanya kombe libaki nyumbani. Si mnajua linakuja nyumbani. Kwa hiyo likija nyumbani lazima libaki hapa. Haliwezi kubaki hapa kama Watanzania hatutaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kuishabikia na kuishangilia kwa nguvu timu yetu ya taifa ambayo iko tayari kabisa kwa mashindano.